Tatu baada ya kufurushwa nchini kwa tuhuma za kuvunja sheria na kumuapisha kinara wa ODM Raila Odinga baada ya kura za mwaka wa 2017. Mwanasiasa na wakili Miguna Miguna alizungumza na runinga ya Look Up akielezea masaibu yaliyompata akiwa humu nchini. Miguna pia aliguzia jinsi mambo yanavyoendelea humu nchini, akiangazia haswa ufisadi unaozidi kukita mizizi, siasa na kampeni za uchaguzi mkuu ujao, huku akisema kuwa viongozi wanaowania nyadhifa za urais hawana ajenda zinazoweza kuwafaidi Wakenya. Miguna aliwakashifu viongozi hao na kusema kuwa ikiwa Kenya itazidi kuangazia viongozi hao kama bora zaidi bila kujali masuala ya ufisadi yanayowahusu, basi huenda nchi hii ikakosa kujitoa katika minyororo ya ufisadi kamwe.
Akizungumza hapo jana katika runinga ya Look Up, mwanasiasa wa upinzani Miguna Miguna aliendelea kulaumu serikali kwa kukaidi sheria na kumtimua nchini huku mzozo kuhusu uraia wake ukiendelea. Alipinga vikali hatua iliyochukuliwa na serikali licha ya kuwepo kwa maagizo ya mahakama ya kuzuia kutimuliwa kwake.
They didn't say they were coming. They broke down the gate and they broke down the door. And then they went ahead to rummage the house and broke many other doors and abducted me from my own house and detained me for 6 days incommunicado. They didn't give me access to lawyers like they do to everybody. They didn't give me access to doctors. They didn't take me to court. And instead, they took my Kenyan passport away from me, put me in a plane, and forced me out of the country to Canada. When I returned in March 2018, they refused to allow me entry into the country despite many court orders. They then assaulted me physically at the airport, then detained me at the airport for 3 days, notwithstanding many court orders, including the conviction of Matiang'i and his group by Justice Odunga. They then assaulted me, sedated me, and forced me out of the country.
Mwanasiasa huyo pia aligusia suala la ufisadi, akisema kwamba nchi hii ina viongozi wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi na kwamba wote hawastahili kuwa katika serikali ijayo.
The war of corruption should be a war on all the corrupt, including himself. I mean, everybody knows he's corrupt. So it's inexcusable for anybody to say that the war on corruption is supposed to be any other thing other than the war on the corrupt like himself. Raila Odinga is corrupt, Ruto is corrupt, Mudavadi is corrupt, Kalonzo is corrupt, Wetangula is more than corrupt, Ngilu is corrupt. The whole lot of them are corrupt through and through. We all know. And if we were serious about the war on corruption, the whole lot of them should be in jail for 50 years each, without remission, without parole.
Akiangazia suala la uchumi na siasa zinazoendelezwa na wanasiasa kuhusu uchumi wa nchi, alisema kuwa mapendekezo yao huenda yakakosa kuzaa matunda, kwani mipango wanayopendekeza haiko katika vitabu vya kiuchumi.
Economic model that has been brought forward by anyone.
Bottom-up approach, 24 hours economy?
None of them is economic. None of it is economic. None of them has brought an economic model. All these others are abracadabra. You see, these people must posit and position themselves on scientific ideologies.
Miguna alizungumza akiwa Canada anakokaa tangu kufurushwa kwake nchini baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi kwa mchango wake katika kuapishwa kwa kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwa rais wa wananchi katika hafla iliyofanyika katika uwanja wa Uhuru Park mnamo Januari mwaka 2028. Brian Amwai, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji, maoni yake Daktari Miguna Miguna akiwa kule Canada. Asante sana mwanahabari wetu Brian Amwai kwa kuandaa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba hazina ya